Ni ukweli usiopingika kwamba Bongo Flava inazidi kukua na kuchana mawimbi zaidi ndani ya mipaka ya Afrika, lakini na nje ya mipaka ya bara hilo. Saizi Bongo Flava inasikilizwa si Tanzania peke yake wala Afrika Mashariki, hapana, inaenda mpaka nje ya bara la Afrika. Sasa miongoni pia mwa watu ambao wanaisimamia vema zaidi hiyo Bongo Flava ni wasanii wetu tulionao hapa nyumbani. Official Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hivi karibuni, lakini wamekuwa na jina kubwa sana. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, familia alikotokea. Pili, uwezo wake binafsi. Tatu, management inayomsimamia. Lakini nne, ni nguvu ya kupambana na kutoogopa kwenda mbele zaidi. Official Zuchu kaachia goma lake jipya leo hii. Nyimbo inaitwa Yalaa. Kama ilivyokuwa jina la wimbo, ndivyo pia nyimbo hiyo imeenda kutengeneza gumzo mtaani, maana ina hatari kubwa ya kufungiwa. Imefungiwa kucheza kwenye baadhi ya vituo na kuna hatari kubwa zaidi ya nyimbo hiyo kuzuiliwa zaidi katika mipaka mingine, hasa audience wengine, yaani baadhi ya wasikilizaji, kulingana na mahadhi ya maneno yaliyotumika humo ndani. Tunajua BASATA ni watu ambao wanasimamia sana maadili ya wasanii nchini Tanzania. Sasa maneno ambayo yametumika katika nyimbo ya Zuchu yana ukakasi wa kupita kawaida, lakini kuna sababu nyingine kubwa zaidi ambayo inaongeza hatari zaidi ya kuzuiliwa ama kufungiwa kwa wimbo huo. Unajua ni hatari gani hiyo ama chanzo gani hicho? Ni kusii tu twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nikikujuza kila kitu kuhusiana na wimbo wa Zuchu, nikikupitisha kwenye baadhi ya lyrics na maneno ambayo yapo katika wimbo huo, na utajua sasa wewe kama mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, upande wa comment pata kuhusu sana kwamba je, ni sahihi au Zuchu anaonewa. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia na kupata nafasi ya kucomment, basi hujachelewa bado. Nenda moja kwa moja kwenye ulimwengu ulioandikwa subscribe hapo chini, bonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa miongoni mwa wale wote ambao ni familia ya Hatua TV na wanaojiunga kupata video zetu moja kwa moja pindi tu zinapokuwa zikipandishwa hewani. E bana, nisikumalizie muda ndugu mpenzi mtazamaji, nikurudishe kwenye topic halisi ya leo. Ni juu ya wimbo mpya wa Zuchu. Zuchu katangaza kuachia wimbo wake tangu usiku wa kuamkia juzi. Alishaanza kuonyesha promo za wimbo wake mpya kwamba hawezi akaenda kwenye show pasipokuwa na wimbo mpya. Ikumbukwe kwamba Zuchu hivi karibuni amekuwa katika maandalizi na kusaini baadhi ya wasanii ambao ataenda nao katika uwanja wa Jamhuri huko Zanzibar kwenye tamasha lake kubwa ambalo ameliandaa linaloenda kwa jina la Zuchu Homecoming. Tamasha hili litahusisha wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava wa bara pamoja na visiwani ambao wanafanya mziki ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini tamasha hili pia linakuwa ni tamasha la kwanza kwa msanii wa kike kutoka WCB kusimama peke yake na kufanya tamasha kubwa kama hili. Hivyo hii moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine ni heshima kubwa sana kwa upande wa Zuchu. Sasa bwana Zuchu kabla ya tamasha hilo of course alitishia kwamba anaomba serikali impatie ulinzi kwa sababu goma analoenda kuachia ni balaa ya mwaka. Goma linaloenda kuachiwa ni goma kali zaidi. Of course ngoma iko vizuri, lakini shida ipo kwenye maneno yaliyotumika humo ndani. Maneno mengi ambayo Zuchu kayatumia katika wimbo huu wa Yalaa umekuwa na changamoto kubwa sana katika upande wa tafsiri. Asilimia kubwa ya muziki ambao tunakuwa nao saizi, hususan katika wasanii wetu hawa wa Bongo Flava, kumekuwa na maneno mengi ya ukakasi, lakini BASATA huwa hawawaachi salama. Lungu lazima liwapitie wale wote ambao wanakiuka maadili. Lakini kabla ya kuachia huu wimbo, Zuchu jana usiku aliandika ujumbe fulani ambao ulionyesha video ikimuonyesha akitoka katika utoto, akikua, na huku akisema safari yake ya muziki ilianzia tangu akiwa nyumbani. Ni kivideo kifupi lakini ambacho ni kama inspiration moja kubwa sana kwa vijana ambao wanachipukia na wanaamini kwamba tayari wanaweza kufikia malengo yao. Zuchu aliandika hivi: ndoto yangu ilianzia nyumbani, nikashikwa mkono na kuonyeshwa njia, akimaanisha mama na familia.
Anasema njia ambayo imetengenezwa na watu wanaoniamini na kupokelewa nanyi, akimaanisha mashabiki zake. Hapa aliweka sauti ya mama yake Khadija Omar Kopa akiwa anaimba na baadaye na yeye mwenyewe akiitikia. Anasema njia hii kuipita pekupeku sio rahisi, lakini nimejidhatiti kuipita na kukabiliana nayo. Ninayoyaota ni makubwa na yanayoniogopesha, lakini kuwaangusha watu walioniamini ni kujiangusha mimi. Hivyo basi mwendo ni ule ule, kufanya na nikifeli siachi, nitafanya tena na tena na tena mpaka nifike. Akaweka pia tarehe 21 mwezi wa 8 2021 Jumamosi hii Amani, akaweka alama ya stadium. Anasema tutaandika historia mpya, narudi nyumbani, naomba mnipokee. Zuchu Homecoming na Zantel Tanzania. Hasa hapo akaonyesha kwamba ni namna gani anajaribu kupromo show ambayo anaikaribia kuja kuifanya katika uwanja wa Amani huko Zanzibar, uwanja ambao of course ni uwanja mkubwa kwa Zanzibar na ni uwanja ambao unatumika katika michezo mbalimbali. Tarehe 21 Jumamosi hii Zuchu anatarajia kufanya show yake ama onyesho lake kubwa zaidi ikiipa jina la Homecoming. Hapa anakuja kutusanua kwa wale wasiokuwa wanajua kwamba Zuchu yeye asili yake ni huko Zanzibar. Sasa ni moja kwa moja kwamba anarejea nyumbani, anaomba watu wampokee. Sasa kwa nini kuna hatari kubwa ya kufungiwa kwa wimbo mpya ambao ameuachia? Kuna maneno ya hatarishi kidogo ndani ya wimbo huo, yakiwemo hasa kwenye upande wa lyrics. Kuna baadhi unajua maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine tafsiri zake huwa hazileti picha moja kwa moja. Tafsiri yake inakuwa na changamoto kubwa zaidi pindi unapoyadadavua kiundani zaidi. Sasa Zuchu, lakini bado pia hata baadhi ya comments ambazo ama tags ambazo ama caption ambazo anaziweka katika cover mbalimbali za nyimbo hiyo pia zimekuwa na changamoto kubwa zaidi. Kwa mfano anasema naiomba serikali kijana apelekwe mbali, ananifanya silali, siwazi, sitafakari, lakini yala. Ni maneno ambayo of course kwa maneno aliyoyaandika hapa hayana ukakasi, lakini yale yaliyoimbwa ndani ni changamoto zaidi. Ni kitu ambacho wengi wanahofia zaidi kwamba kuna changamoto katika maandishi haya. Kwanza ukianzia kwenye emoji yenyewe iliyotumika kwenye cover, yala, ye mwenyewe akaweka picha ya kitu ambacho mtu anaonyesha anaona aibu, akiogopa ama akihofia kwa kile kinachotokea. Lakini posti ambayo pia ameiweka akiwa akicheza kitandani ambayo aliiweka katika kuipromo nyimbo hiyo, nayo imezua tafrani nyingi zaidi. Lakini kikubwa mpaka saizi, angalizo ambalo wengi limetolewa na Zuchu mwenyewe, hajathibitisha lolote zaidi ya kuendelea kupromo nyimbo hiyo, lakini wengi wanahofia kwamba kulingana na mahadhi ambayo ameyaimba, nature ya uimbaji wa Zuchu ni tofauti na alichokifanya humu ndani, huku akijaribu kuwaaminisha watu kwamba WCB ni kambi ya matusi. Nini maoni yako? Lakini je, umepata nafasi ya kusikiliza huu wimbo? Isikilize hii ngoma then utuniambia, je, maneno yaliyotumika humo ni sahihi katika kila lika? Usisahau kuacha comment yako pamoja na kulike. Comment yako ni muhimu zaidi katika kutujenga kwenye familia ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.